Awe Sofi. Haya, njoo niambie hicho kitu ulichoniambia unataka kuniambia. Maana ndo nishafika tena. Wewe tena. Ina maana wewe usalimii wakubwa mpaka uambiwe.
Nilikuwa nasubiri umalize nao Sofi.
Awe Sofia. Ndo nishafika mie, njoo niambie tena. Hivyo nisikie au?
Mama mdogo. Wewe unamuita huyu mtu hayupo hapo. Tamaa ametoka toka saa 12. Sasa sijui unaongea na hewa au unamuita unaita hewa.
Ina maana ametoka tena leo.
Kwani humjui mambo yake? Yeye muda wote kutoka kiguna njia.
Jamani, jamani, jamani. Hivi mtoto ana shida gani jamani eh? Si tumetoka kuongelea hili swala jana tu, eh? Yaani mtoto siku hizi amebadilika jamani. Yaani yeye anaamua, anajichukulia maamuzi yake yeye mwenyewe, analoona liko sahihi ndo analolifanya. Hivi mimi nifanye nini jamani? Mbona mtoto amekuwa hivi? Hivi Sofi kapatwa na nini hivi? Mtoto amenishinda tabia. Hivi ana tabia mbaya kiasi hiki jamani?
Unaweza kuniambia namba yangu umepataje? Hmm? Namba yangu umeipata wapi?
Ah, sikilize kwanza dadake bwana, hebu tuachane na mchongo wa namba bwana. Sawa eh? Kuna jambo mimi nimekuitia hapa sawa. Kwa usichambe sana wala nini ujue.
Na kusikiliza. Ni jambo gani hilo ambalo umenisumbua siku zote hilo? Uje kuniambia nini? Eh?
Yaani baada ya kusikiliza kilichokuleta hapa ni kipi, yani unaanza kukoroma tu, unaanza kuchamba, unaanza kuongea unavyojua wewe, si unajua unajikuta keki, yani kama ukienda chooni ubebe ndoo ya maji, si ndio hivyo?
Tatizo una tantalila nyingi sana. Weka kitu ulichoniitia. Unajua watu tuna mambo yetu. Kwa hiyo fanya haraka na kusikiliza.
Wewe siku yake nitakuja kukucharazia ujue maskani kwako, afu mimi unionelee namna gani vipi ujue wewe?
Unicharazie kuhusu nini? Usichokijua tu. Hamna atakayekuamini mtu kama wewe. Chizi kama wewe. Yaani unyenyue hizo kwata zako, umpe hata taarifa mume wangu. Yule ni mume wangu mimi.
Ha?
Hawezi kukuamini. Hata ukimpelekea huyo mwasiti kichaa mwenzako, hawezi kukuamini hata siku moja. Yule ni mwanangu mimi. Alafu asiniamini mimi mama yake, eti aje kukuamini takataka kama wewe. Muuni tu. Hilo sahau.
Acha kwanza nicheke. Ha ha. Au sio? Na kuhusu mchongo namna gani vipi? Si unajua na mchongo wa video je nakuwaje? Chamba.
Tumetoka kuongea jana tu. Leo hii tayari kadamka kaenda. Hivi huyo mtu aliyompata amenoga nogaje yani kwa mfano eh? Uono gaje uliomnoga noga kiasi hivyo mpaka yeye unamchanganya akili kiasi kwamba anatoka nyumbani kwake saa 12 asubuhi.
Yaani ndio kamchanganya haswa. Yaani kamchanganya mpaka mume wake tendo la ndoa hampi.
Mungu tena. Hao mtoto mimi kanishinda tabia. Hivi mtoto mimi nimfanyeje jamani eh? Mbona sasa mimi bana yani anasababisha mpaka mimi nikionana na shemeji yangu nishindwe kumwangalia usoni jamani, mimi mpaka naona aibu eh? Hivi sasa tafikiria sisi letu moja mimi na Sofia jamani.
Kabisa. Yaani nikwambie tu mama mdogo. Yaani kwanza mimi jana sijala kabisa. Yaani huo mama mdogo Sofia anavyomfanyia mume wake sio kweli kabisa.
Akamfanya nini tena?
Yaani baba watu analia tu hapo chumbani analia, mimi namsikia analia tu. Jamani, mke wangu mimi siku ya tatu sijafanya sio hivi na hivi, mimi mwenzako misuli inaniuma, sio hivi na hivi. Analalamika baba watu jamani. Misuli imemkaza. Mdogo wako.
Yaani nacheka kama mazuri. Lakini hayachekeshi wala hayanogi hata kidogo.
Pia basi unajikuta keki. Umekuta umepinda, si tumepinda kuliko hata wewe.
Sako, Sako, naomba hiyo video ifute mara moja. Sako, ujue bado nampenda mme wangu, namuhitaji mme wangu. Hii ndoa bado naihitaji. Naomba ufute hiyo video.
Nampenda mme wangu, namhitaji mme wangu. Unachiti eti nampenda mme wangu. Afuacha kutetea kwenye maisha ya kibinadamu. Sikiliza sasa. Nimekuitia hapa kwa jambo moja tu. Sawa eh? Yaani hapo kwa jambo hili moja, uwaga sirudiagi tena maisha ya kweli. Yaani kishaongea mishaongea. Yaani mimi mwenyewe kama sasa nishapiga dole gumba.
Lakini Sako, unataka nini? Eh? Naomba ufute hiyo video. Ujue ni kitu kikubwa sana iko.
Ah, ni kitu kikubwa na hii hapa video mwenzako nikuelekeze maisha ya kweli yani. Si unajua hii ipo kwenye flash. Shatega katika mitandao yangu TikTok, Facebook, YouTube. Yaani leo bado kubonyeza tu ndee. Si unajua maisha ya kweli kitu kipambazuke yani te niingize viewers.
Sako, Sako, mimi nakuomba hiyo video usifanye hivyo Sako. Niko chini ya miguu yako Sako, haki ya Mungu mimi nitafanya chochote unachotaka. Ukihitaji pesa yoyote mimi nitakupatia Sako. Naomba hizo video, naomba uzifute Sako.
Asikia. Mimi sitaki pesa. Unajua. Sitaki kingine yani labda namna gani vipi sitaki onga kutoka kwako wewe. Mimi kuna jambo langu nataka nikuelekeze, nataka ulitimize maisha ya kweli.
Wala yatamanisha hata kuyasikia katika masikio. Kwa baba watu mpaka analia.
Yaani analia haswa michozi kuna kama yani kama mimi nilivyosikiliza hiyo michozi sipati kuona.
Maana unavyoniambia analia mimi nikajua labda kapata taarifa ya msiba. Kwa analia.
Hey, msiba. Anachomfanyia mwenzake vizuri. Wewe mtu mpaka mtu mzima kufikia kulia mchezo.
No.
Unajua kabanwa. Anaposema misuli imebana imebana kweli.
Na wewe tena. Umeng'ang'ania misuli, misuli wewe unaijua wewe. Hivyo mambo ya wanaume unayajua vizuri wewe eti. Wewe nilishakukataza kulopoka lopoka. Maana umekazana hilo neno la misuli utasema limekunogea. Wewe unaijua wewe misuli? Na kuuliza misuli ya mwanaume unaijua?
Jamani ya mdogo. Asa analalamika misuli sitandaka tendo la ndoa akipika tayari misuli inatulia.
Mama.
Sio uzuri kwa kweli anavyomfanyia.
Ila na wewe umezidi. Hey, mambo mengine ya kikubwa. Alafu unaongea kwa nguvu mpaka watu wasikie kwa misuli misuli. Vitu vingine vya kuongea tu ndani polepole kama familia na wewe. Hivyo juani kuongea taratibu wewe.
Mambo mengine bwana amezidi bwana. Ila ipo siku yule mdogo wako ipo siku yule. Baba watu akisema basi atalia mchezo wa damu.
Yaani hapo mimi ndo anapozidi kunivuruga. Kwa sababu sasa hivi Sofia asikii la kuambiwa wala yani asikii chochote wa kuambiwa lolote na mtu yoyote yule. Ina maana anajiamulia maamuzi yake yeye mwenyewe, mambo yake ana jamani. Hivi mimi nifanyeje jamani? Huyu mtoto mbona anataka kunishinda jamani? Eh? Hivi unajua mpaka naona aibu mimi huyu baba jamani. Ninapokuja hapa naona kama vile yani hata kumwangalia usoni sasa nitashika. Ananichosha kabisa. Yani hapa mimi ananichanganya, sijui hata cha kufanya nifanyeje jamani mwenzenu eh?
Yaani maskini ya Mungu baba watu namuonea huruma yule anapata shida. Yaani jinsi nilivyosikiliza jana anavyovugulia anavyolalamika. Yaani huruma sana.
Yaani mimi mpaka nasikia aibu. Yaani naona aibu kabisa, naona aibu mimi. Yaani sura yangu hii sura hata niifiche sehemu gani? Yaani mpaka nasema sasa hivi si nisemeje yani mimi jamani mwenzenu. Na hii sasa hii imezidi. Mimi inabidi nimfuate yule bibi yule. Nikamwambie labda atanisaidia. Eh?
Bibi gani yule mbea?
Yule bibi sio mbea. Yule bibi sio mbea kabisa, yule bibi yuko sahihi tu. Yule bibi hana umbea.
Jambo gani? Mimi niko tayari kwa kila kitu Sako. Yaani roho yangu umeishikilia mikononi mwako sasa hivi. Wewe sema chochote mimi nitafanya.
Sasikia. Jambo langu mimi mwanangu, maisha ya kweli, mimi nataka Mwasiti yule pale nipumue kitobo. Nipige kama mbele.
Mwasiti huyu mwanangu?
Usichokelewe nini? Kuna Mwasiti wangapi pale kwako kati upo mmoja tu? Ha?
Lakini Sako, mimi nitawezaje kumwambia mwanangu maneno kama hayo? Isitoshe yule bado mdogo. Yule ni mwali sasa hivi.
Afu ujue usinichanganye, ujue mtu mzima, ujue yule mwanamke mwenza ujue. Yule mwanamke mwenzio ujue.
Wewe yule unamweza kwa kitu chochote yule, kwanza mtoto wako yule anakushinda vipi mtoto wako? Ha?
Basi sawa, mimi niko tayari, nitafanya kila kitu, lakini naomba usitoke nje ya makubaliano. Mimi nitafanya kazi yako, na wewe nikimaliza tu kazi yangu naomba ufute hizo video.
Baridi, yani hapo ipo hivi maana yake, yani hapo mchukue, mpangilio unavyojua wewe, mvue gauni sijui kivaa nini, mvue taiti, mvue chupi, mimi nikija nikupiga kama mbele tu. Ndeng.
Sako, nimekuelewa, nitafanya hivyo sawa, lakini kwa hiyo hizo video hadi Yaya anazijua?
Hata basha yako yaya mwenye maisha yako kweli anaelewa. Na nishamuonesha. Na alikuja kuchamba kama unapochamba wewe.
Kumbe naye anazijua. Mungu wangu. Lakini Sako, naomba tu hizo zisifike nyumbani kwangu tu Sako, nakuomba sana. Mi nitafanya kila kitu tu kama nilivyokuambia.
Fanya kama nilivyokuelekeza.
Sawa. Lakini Sako, uwe Sako.
Wote tena yule ni mtu mzima, anaweza akanishauri jambo. Yaani kuna umuhimu wa kwenda kule, mimi nishaona kweli kabisa.
Haya sawa, lakini kuwa naye makini bibi mwenzangu, mimi hata simuamini.
Wewe muamini si kwa sababu mambo yako maovu. Yule bibi ana shida gani? Mbona siku zile alikuja hapa akanishauri vizuri tu. Au kwa sababu alisema siri zako? Wewe ulitaka kuache tu endelee kuharibikiwa.
Sio siri zangu kadanganya.
Mtoka huko. Ngoja mimi niende.
Mwali wa Uchagani, mwali ujifunze kuishi na watu kazi, punguze tamaa cha mtu mavi.
Odi.
Karibu.
Binu.
Be.
Mwali umekuwa
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba za siku.
Salama.
Hali?
Safi tu.
Za kupoteana.
Ah, tunashukuru Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Leta ripoti.
Mama, mimi nimekuja.
Ndiyo.
Nadhani unakumbuka kwamba siku ile tuliongea.
Ndiyo.
Tuliongea kwamba kama mambo yakiwa yamenizidia nikutafute. Na mimi hapa mpaka unaniona nakuja hapa, ina maana mimi mambo yamenizidi. Yaani yamenizidia mama, mambo yanayotokea pale nyumbani kwangu mama yangu. Hata nikikuhadisia utanionea tu huruma. Pale nyumbani na mdogo wangu Sofia yule ambaye mume wake Mwaluvanda. Sasa mambo anayoyafanya pale nyumbani, kusema ukweli ananitia aibu hata mimi. Yaani mimi najisikia vibaya. Anasababisha mpaka mimi ndio nachanganyikiwa, yani kichwa changu nashindwa kuelewa kwamba mimi nifanye nini jamani. Yaani yule mtoto ananitia aibu mama yangu, mimi ananitia aibu.
Yaani yule mwanamume, ngoja nikueleze. Alitaka wafukuze. Kuna siku nimeenda pale. Kwenda pale yule mume kaniambia, kanihadisia mambo ya Kizaramo, ningejua nisingeoa, sijui vipi, mambo chungu nzima.
Ndiyo.
Lakini alikuwa anataka wafukuze. Mimi nikamwambiaje? Wewe si umeoa Mzaramo? Usiwafukuze, sababu sisi Wazaramo hata ukiwa na chumba kimoja watu 20, 100, 200, sie katika dini kabila letu tunakaa.
Ndio.
Umeona? Lakini kuwafukuza usiwafukuze. Alitaka wafukuze muda tu, lakini nimembembeleza yule baba, nimembembeleza kwa kweli mpaka hivi sasa umekaa kwa niaba yangu. Maana yake nikikueleza aibu maneno aliyokuwa ananiambia.
Yaani alitaka kumfukuza mwali pale nyumbani kwake.
Mwali hamtaki, maana yake anasema chumba kimoja wali watu wanakuja 10. Mimi nikamwambiaje, mradi umeamua kumuoa Mzaramo, hata tukiwa 200. Sisi kwetu tumelizika, tunakaa chumba hiki kimoja. Lakini nilimbembeleza, nimembembeleza, amenielewa mpaka hivi sasa. Nyie leo mpo.
Hasa maskini ya Mungu, hata kama angetufukuza sisi pale, mimi ningeenda kumweka wapi mwali jamani mama mimi? Mimi nyumbani kwangu kule mazingira ya kule hayaruhusu.
Chumba chenyewe kimoja. Yaani mazingira hayaruhusu pale, pale ni nyumba ya wapangaji, vurugu mechi, yani hapafai kumweka mwali pale. Na ndio maana nikaenda nikamweka kwa mdogo wangu. Ila mama nashukuru sana.
Sasa mimi ninachoomba, namhitaji Sofia siku tuongee naye ili tuyazungumze haya maneno kama yatakuwa vipi.
Sofia anayoyafanya ni mambo yani yanatukanisha kabila letu la Kizaramo. Kwa sababu mimi najua Sofia amepata bwana wa nje. Lakini kabila letu la Kizaramo linakubali kwamba sawa mafiga matatu. Yaani linasema kwamba mafiga matatu ni sahihi, lakini sasa anachokosea kitu kimoja tu. Yeye katika mafiga matatu hayo, figa kubwa lile analizalau. Sasa na mimi ninavyojua kabila letu la Kizaramo hutakiwi kulizalau figa kubwa. Lile figa kubwa ndio linatakiwa lipewe kipaumbele kwenye kila kitu. Lakini anachokifanya mama yangu wewe, anatoka nje kabisa ya mila zetu.
Sasa wewe si mdogo wako?
Ndiyo.
Hebu tafuta siku kukiwa na nafasi tayari. Mimi siwezi ikaja moja kwa moja pale, sangine Sofia sintomkuta, nitamkuta mumewe, nitazungumza nini? Ongea naye mdogo wako siku, mimi hata namba yangu ya simu nikupe, au la sivyo njoo hapa kwangu, bwana Sofia yupo. Mimi nitoke hapa nije hapo, tukae tu pembeni tuongee na Sofia, kwa nini anafanyisha hivi?
Sasa mama, kikubwa mimi nilichokuwa nimekuja kujia hapa kwa na kuomba uwe kungwi wa Sofia.
Ndio.
Yaani wewe unisaidie tu kumfunda Sofia, umrudishe habaki, yani umrudishe arudi katika mstari, arudi kama mwanamke wa Kizaramo. Eh?
Yaani hiyo wala usiwe na wasi.
Basi wala usijali. Kwa sababu umesema kwamba nikukutanishe naye, hilo ndo la msingi.
Ndio. Sawa.
Mimi nitakukutanisha naye.
Ndio.
Tutajua hapo hapo kwamba utakutana naye wapi, kama ni hapa, kama ni kule nyumbani, lakini mimi nitakukutanisha naye.
Ndio. Yaani nitashukuru sana. Kwa nini anatutukanisha sisi hili kabila jamani? Manake sisi Wazalamu nongwa, kila kitu Mzalamu, kila kitu Mzalamu. Mzalamu ni kabila, sio na vitendo. Sasa yeye na vitendo vyote tena anavichukua.
Ndiyo.
Kwa nini?
Basi mimi nashukuru mamangu, tena nakushukuru sana. Ndio maana wanasema kwamba mtu mzima dawa. Hili neno mimi nimeliamini. Mamangu nakutegemea.
Sawa, wala usiwe na wasi.
Basi sawa.
Haya haya.